Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
E bwana, safari ni nini? Safari ni kitendo ambacho mtu mmoja anaamua kumove ama kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali ama kwa ajili ya vitu vyake mbalimbali. E bwana, msanii mkubwa Tanzania na duniani kwa ujumla, namtambulisha kwenu Diamond Platnumz aka Baba Tiffah aka Baba Nillan. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, na kuomba ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update na kupata information mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe katika siku yako kwenda murwa kabisa, kwenda fresh kabisa. Ni hapa hapa kutokea Africa TV. E bana, msanii mkubwa Tanzania na duniani kwa ujumla hivi sasa Diamond Platnumz aka Baba Tiffah aka Baba Nillan, jana tuliona ameondoka Tanzania kwenda nchini Marekani kule ambapo alituahidi kwamba mwezi huu wa 10 ataenda kufanya show yake kubwa kabisa ya kimataifa kule ambapo ana ratiba zake nyingi sana za kwenda kufanya show yake kubwa ambayo kiukweli watu wengi wanaisubiria kwa hamu kubwa sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni mkali sana wa kupiga show. Bwana yuko vizuri, amejiandaa na hatuna wasiwasi naye kabisa Diamond Platnumz, na hivi sasa ametua nchini Marekani kule ambapo anaenda kufanya show yake ya tarehe 8 hiyo kesho Oktoba. Anaenda kupiga show yake katika mji wa Atlanta kule nchini Marekani. Diamond Platnumz zimeonekana picha kadhaa na zimeonekana video kadhaa alipofika nchini Marekani na upokewaji wake, the way anavyopokewa nchini Marekani. Tumeona video zote kama unavyoziona hapa mbele ya channel yako pendwa ya Africa TV. Bwana Diamond Platnumz amepokelewa kutua nchini Marekani kule ambapo anaenda kupiga show zake kadhaa. Ana ratiba ndefu sana nchini Marekani mwezi huu wa 10, ana ratiba kadhaa kadhaa. Bwana Diamond Platnumz kiukweli tunaona ni fursa sasa kwake kwenda kuonyesha kile ambacho watu wengi sana wanaamini anacho. Sisi wa Tanzania tunaamini Diamond Platnumz ni mkali sana wa performance na ni mkali sana kwenye kutendea wimbo haki, kwenye kuandika mashairi. Bwana mimi nasubiria tu platform ama performance ya Diamond Platnumz pale ambapo ataperform nyimbo ya Naanzaje. Bwana Diamond Platnumz kiukweli hatuna wasiwasi naye kabisa. Bwana jana Diamond Platnumz aliondoka nchini Tanzania na kuelekea zake nchini Marekani, na leo asubuhi zimeonekana picha mbalimbali zikimuonyesha Diamond Platnumz amefika salama. Mungu ni mwema, amefika salama na hivi sasa anajiandaa tu kwa ajili ya show yake kubwa ambayo inafanyika tarehe 8 hiyo kesho ambayo inafanyika katika mji wa Atlanta. Bwana Diamond Platnumz ni msanii namba 1 hapa Tanzania na ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana East Africa na Afrika kwa ujumla. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa hana mpinzani hapa Tanzania. Bwana Atlanta kule kuna wasanii wengi wengi sana kama vile wakina Justin Bieber, kama vile wakina Rick Ross, kama vile wakina Drake. Diamond Platnumz sasa ni fursa kubwa ya kwenda kuunganisha kile ambacho watu wengi wanakiamini ambacho anacho na kwenda kukifanyia kazi kule nchi ya Marekani. Tutaona atapata kolabo nyingi sana za wasanii wengi wakubwa wanaopatikana kule nchini Marekani. Ni fursa sasa kwake Diamond Platnumz kuonekana na yeye ni msanii mkubwa barani duniani, barani Afrika na Afrika kwa ujumla. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa ameenda nchini Marekani kule ambapo anaenda kufuatilia ama kwenda kukamilisha ratiba yake ya show zake mbalimbali za kule nchini Marekani. Bwana ana show nyingi sana. Kesho tarehe 8 ana show Atlanta kule ambapo anaenda kuperform baadhi ya nyimbo zake mbalimbali ambazo tunazisikiliza sana hapa Bongo. Na hata tunaona Oktoba 10 ana show pia nchini Marekani kama unavyoona hapa, na Oktoba 15 pia ana show Marekani, yani ni bandika bandua. Tarehe 17 pia ana LA, ana kuna ule mji wa Los Angeles, Diamond Platnumz anaenda kuperform tarehe 17, na unaona pia tarehe 16 ana show yake kubwa. Tarehe 22 pia ana show yake kubwa. Tarehe 24 pia ana show kubwa kabisa kule Arizona, na tarehe 29 Pia ana show kubwa sana kule Boston, na tarehe 30 ana show kubwa sana kule Houston. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa bwana tunaweza tukajivunia hana mpinzani kabisa. Bwana ni show kubwa sana Diamond Platnumz anaenda kuperform, na tunajua uwezo wake wa kumiliki stage, tunajua uwezo wake wa kuandaa performance. Bwana Diamond Platnumz anapenda sana madansa pia, tutegemee hilo. Wakina Mose Iyobo pia wataungana. Bwana kitu ambacho kimekuwa trending kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya CNN kurusha taarifa ya kumuonyesha kwamba Diamond Platnumz amepokelewa katika nchi ya Marekani. Bwana hii kituo cha taarifa ya habari kutokea kule CNN wametangaza kabisa rasmi kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa katika nchi ya Marekani, na kama unavyoona hapa mbele ya runinga yako, mbele ya channel yako pendwa ya Africa TV, unaona kabisa Diamond Platnumz anavyopokelewa kwa shangwe kubwa, na unaona kuna watu kadhaa hapa wametokea kumpokea. Bwana, kitu ambacho cha kushangaza na cha kustaajabisha kabisa ni kwa nini CNN wameamua kurusha taarifa ya kumuonyesha Diamond Platnumz amefika. Bwana, ni kitu kizuri sana kwa sisi wa Tanzania, ni kuonekana kwamba tuko kwenye map na tunathaminiwa sana. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa ndiyo msanii namba 1 Tanzania na duniani kwa ujumla. Bwana paka CNN wanaamua kurusha hizi taarifa. Bwana ni worldwide. Hii channel inapatikana nchini Marekani na inatuonyesha vitu vingi sana. Bwana ni kitu cha kushangaza na ni kitu cha kustaajabisha na ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kwamba mziki wa Bongo Flava umefika mbali. Bwana CNN wameamua kurusha taarifa zikimuonyesha Diamond Platnumz amefika salama katika nchi ya Marekani. Bwana kiukweli ni kitu kikubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Tunajivunia kuwa na msanii ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania, ni msanii ambaye anaipeleka game ya Bongo Flava mbali kabisa katika nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kabisa. Na tunavyoona sasa hivi Bongo Flava inaenda kusikilizwa katika nchi ya Marekani, nchi ambayo kiukweli ina rais ambaye ni mkubwa tunaweza tukasema duniani kwa ujumla, anatawala dunia kwa ujumla, maana sheria mbalimbali zinazotoka katika nchi ya Marekani ndio hizo hizo zina applyiwa au zinachukuliwa ama zina fanyiwa kazi na watu wengi katika nchi mbalimbali. Katika nchi mbalimbali zinafuata sheria za Marekani. Bwana, kitu cha msingi kabisa ni Diamond Platnumz baada ya kuonekana kuondoka nchini Tanzania na kuonekana kupokelewa katika nchi ya Marekani, kiukweli ni kitu kikubwa sana, na sisi kama Africa TV tunamtakia kila la heri Diamond Platnumz kule katika show yake ambayo ameandaliwa kwenda kuifanya nchi ya Marekani. Bwana ni fursa kubwa Diamond Platnumz kukutana na wasanii mbalimbali, kukutana na wasanii wakubwa katika nchi ya Marekani. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kwa hilo. Bwana ni kitu kikubwa na ni kuonyesha tu kwamba mziki wa Bongo Flava utafika mbali na atatuconnect katika tuzo mbalimbali. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu.